Hii ni ndoto ambayo ukiota ndani yake imejaa unabii juu ya maisha ya watu. Ikitokea umeota ndoto ya ndege, aeroplane, awali ya yote ni kuambie kwamba mtu yeyote anaweza kupewa taarifa za kinabii na Mungu. Ukiota umepanda ndege, ni Mungu anakuwa anakupea ujumbe ya kwamba lazima kwa hali yoyote ile utafanikiwa sana. Ila isipokuwa ndoto hii mara nyingi sana huwa inabeba taarifa juu ya nchi. Nitaelezea maana tano za ndege. Naomba ukumbuke ya kwamba kwa nini ndege inaweza kuelezea unabii juu ya nchi. Kwa sababu ndege yoyote ile inafahamika kwa bendera yake, na ile bendera huwa inawekwa nyuma kabisa pale kwenye kimkia cha ndege. Pili, ndege yoyote haiwezi karuka nje ya anga ambalo imeruhusiwa kuruka kiuhalali. Kwa hata kama mashine yake ina uwezo wa kuruka kwenda China, lakini kama haina kibali cha kwenda huko haiwezi kwenda. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Hapa tunaona ameelezea vyombo vya majini, lakini cha kwanza amesema nchi ya uvumi wa mabawa. Inamaanisha nchi iwezayo kuwakilishwa kama ndege ipaavyo. Lakini hii nchi alikuwa anasema ni nchi ambayo ilikuwa kinyume na wananchi wake, ilikuwa ikitesa wananchi wake. Kwa Mungu akawa anaipatia ujumbe kupitia nabii Isaya ya kwamba Bwana anakuja kuiadhibu. Sasa hapa ninaomba nilete maana tano za ndege. Namba 1, ukiota ndege imeanguka, ndege ya abiria, fahamu kabisa Mungu anakupa taarifa juu ya anguko la uchumi kwa nchi. Namba 2, ukiota private jet, ndege binafsi imeanguka, Mungu anakuwa amekupatia ujumbe juu ya mapinduzi ya kisiasa. Kwa hiyo unakuta kuna mapinduzi yatafanyika juu ya nchi husika ambayo Mungu amekusemesha kuwaondoa watu wanaotawala ili watawale watu wengine pia. Namba 3, ndege kupoteza mwelekeo wake. Unaiona iko angani lakini direction imepotea kabisa. Unakuwa unapewa taarifa juu ya nchi kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo unakuta hata sera zake zipo lakini hazina utimilifu. Namba 4, ndege kulipuka. Unaona ndege iko juu imelipuka, ndege imeanguka chini imelipuka, ndege ilikuwa inapaa ikalipuliwa na mabomu. Basi hii huleta taarifa kwamba mbeleni kuna viashiria vya vita ambapo watu wanaweza wakauana na kumwaga damu. Namba 5, ndege kupata ajali alafu rubani akapoteza maisha. Huwa ni taarifa ya kiongozi mkubwa sana wa nchi anaweza akafa akiwa madarakani. Na kwa kumbukumbu zangu hata miaka ile ya nyuma kidogo, kuna dada mmoja alinisimuliaga ndoto hii, nikamwelezea, ndo haikuchukua muda mrefu sana ikaja ikatokea kifo cha rais wetu pendwa Magufuli. Kwa kumbe ndoto pia ina uwezo wa kumpatia mtu taarifa, na unapopatiwa taarifa haupatiwi kwa nia mbaya, unapewa taarifa na Mungu ili uweze kuimarika kwa kuomba, ili uweze kuvusha taifa kwa maombi yako, ili uweze kulitia jina la Bwana wa majeshi na taifa likapate kuokoka. Ndio maana Biblia anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Ijapo badilika nchi. Kwa hiyo kabla nchi haijafikia kwenye mabadiliko, sisi tunamkimbilia Mungu kwanza aweze kutusaidia. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Unaweza kuchukua namba hiyo ya simu ukaandika neno niunge kwa njia ya WhatsApp, nikakuunganisha kwenye grupu yangu ya maombi. Pia ukihitaji kujifunza mafundisho zaidi, ingia YouTube, utayaona nimeweka mengi hapo, utajifunza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.